Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Sanguine hajizuii na mara nyingi huwa anakuwa anatumia pesa zaidi ya uwezo wa kipato chake. Na hiyo ndio inajibu ile swali, kwa nini sanguine ndio wanaongoza kwa kuwa na madeni katika haiba zote. Haiba ambayo inaongoza kwa madeni, kwa kudaiwa, na haiba ya sanguine. Kwa nini sanguine wana madeni mengi? Hii inajibu swali, kwa sababu sanguine hajizuii, mara nyingi huwa anakuwa anatumia pesa zaidi ya uwezo wake. Haiba za wanandoa na mahusiano ya ndoa zao. Sanguine ana tatizo la muda, hawezi kutunza wakati. Sanguine ana saa ila hana muda. Sanguine ana saa, hana muda. Sanguine has a watch but has no time. Kuna tofauti ya kuwa na saa na kuwa na muda. What is the difference? Tofauti ni nini? Tunaposema mtu ana saa lakini hana muda, maana yake ni nini? Mama anataka kujaribu.
Manake ana saa lakini hatumii muda, haangalii ule muda ambao anapanga, lakini saa anayo.
Saa nayo ila azingatii muda. Saa 2 anakuja saa 3 na saa nayo. Saa 3 anakuja saa 5 na saa nayo. Kwa hiyo unaweza kuwa na saa lakini usiwe na muda. Na unaweza ukawa huna nini? Huna saa lakini una muda. And that is the best. Hata kama huna saa lakini unao muda. Walisema saa ngapi? Saa 2. You don't have a watch. Lakini unamuuliza Wanyato, hivi saa hii saa ngapi? Saa hii saa 1:30. Ah, hii nusu saa inanitosha. Unatembea, una saa 2 unakuwa ushafika hapa. Una saa lakini 2 ya alama uko hapa. Kwa hiyo kuna tofauti ya mtu kuwa na saa na kukosa muda, au kuwa na muda na kukosa saa. Sanguine hana muda. Anaweza akawa na saa lakini hana muda. They are not disciplined on time. Ukija kwenye mambo ya time, sanguine ana shida ya muda. Kwa hiyo unapofanya mapatano na sanguine, be very careful, kwa sababu anaweza akakulet down kama ni mtu ambaye unamtarajia. Zamani nilikuwa naandaa sherehe fulani au makongamano fulani, nikawa namwalika mhubiri mmoja mkubwa tu wa kimataifa. Bwana, kwa heshima, wewe ndio utakuwa mnenaji mkuu kipindi cha neno. Nikaandaa sherehe, nikamkaribisha, hamna shida, hamna shida. Nikamkumbusha a week before, nikamkumbusha jana yake, kesho haina shida, saa fulani haina shida. Si tukaanza sherehe, tunaangalia mnenaji, tunaanza sifa, hayupo. Tunaabudu, karibu sifa inaisha, mnenaji hayupo. Jamani, piga simu, piga simu, kwa sababu amejua amechelewa, hata simu hapokei. Subiri, subiri mpaka muda dakika 5 asimame, hayupo. Naanza kumtafuta mtu wa akiba pale pale kwenye jamaa, bwana mnenaji mpaka sasa hajafika na akiba lazima iendelee. Sasa utasimama. Sema, sasa mimi sijaja bwana chochote tu. Nikamsimamisha mtu mpaka namsimamisha mhubiri, ile bwana hajaja. Jamaa akahubiri. Jamaa akahubiri akamaliza, akafanya maombi akamaliza, akarudisha mic. Tukaingia sio kipengele gani? Jamaa hajaja. Tukamaliza kile kipengele chakula. Tunaingia kwenye chakula. Ndio unaona heka heka watu. Jamani, jamani, mzee kaja, mzee kaja, mzee amekuja, mzee ameingia. Chakula. Wakati wa chakula. Alafu hana, yani sisi tunaona it's a big mistake kwamba akifika hapo, jamani, jamani, I am very sorry, yani atatupa maelezo ya sababu ambazo tuzichambue tuone kweli kwa kutuharibia sherehe huku, kwa sababu hii alikuwa na haki.
Lakini anakuja tu anasema, vipi kwani mmeshamaliza? Mmemaliza zamani? Ndio nakuja saa hizi tumeshamaliza, tumempa mtu mwingine. Anasema, sawa, lakini bado muda upo. Bado naweza nikanani wakati watu wanakula kula. Hebu nenda huko. Eti wakati watu wanakula kula bado naweza nikaendelea kuongea. Kwa hiyo nikaumia sana kwa hiyo tukio. Lakini nikachukulia kwamba ni kawaida. Yaani sio kawaida kwamba ni dharura. Kwa sababu ni mtu namheshimu nampenda. Siku nyingine nikaandaa event nyingine. Kongamano tena, ilikuwa sio event tu, kongamano kubwa ambalo linaenda na time, wanenaji mbalimbali. Nikamweka na yeye mmoja wa wanenaji. Nikamkumbusha, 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 na asubuhi yake nikampigia simu. Akaniambia niko njiani nakuja. Ikafika muda wa mhubiri kufika, hayupo. Muda wa kusimama hayupo. Nikamuinua mhubiri mwingine, nikampa ule muda, akapiga. Na ilikuwa ni masaa mawili, vipindi viwili. Akapiga masaa mawili. Ikiwa imebakia nusu saa kumalizia kipindi cha pili, jamaa ndo anatia timu. Na bahati mbaya ilikuwa ni mbali, ilikuwa ni nje ya mji, sio Dar es Salaam. Kwa hiyo tuliahidi kwamba tutalipia mafuta, kama atalala tutalipia hoteli na nini. Kwa hiyo alidrive long way kufika huko tulikokuwa. Lakini sasa ndio umekuja, imebaki nusu saa kipindi cha pili kiishe, unakuja kufanya nini? Kwa hiyo akafika pale nusu saa, nikamwambia we are very sorry, umetuangusha, tumekusubiria, tumeinua mwalimu mwingine, sasa we can't do anything. Labda unisqueeze kwenye vipindi vya mbele mbele. Nikamwambia vipindi vyote vina watu, hamna kipindi ambacho kiko free. Kwa hiyo sasa itakuwaje? Sema hapo hamna jinsi, hapo inabidi tu ugeuke. Maana sikutaka hata kutoa chumba changu kwamba nimpeleke hotelini nikagharimia nini kwa ajili ya nini. Nikamwambia hapo baba mzee, inabidi tu ugeuke. Akitegemea kwamba basi nitamtafutia na mafuta. Mafuta ya nini? Mafuta umefanya kazi gani? Umeniharibia ratiba, umeniharibia mudi, nikupe na mafuta? Nikamwambia mzee geuka. Sasa tunapitaje sheli huko? Hainihusu. Hiyo hainihusu. Napitaje sheli hiyo hainihusu. Mzee hakuamini. Lakini nikasema hivi, huu mkutano ndo wa mwisho. Nikasema as much as I love you, as much as I need you, I will never ever invite you to any of my gatherings. Any. Sitakualika kamwe. Unaona jinsi ambavyo hii weakness inavyoweza kukuharibia mambo. Unaweza ukawa na kipawa kizuri, unaweza ukawa na huduma nzuri, unaweza ukawa na kitu kizuri, ukikosa tu misuli ya time management inafuta na uzuri wote. Na hiyo ndio weakness ambayo sanguine inawasumbua. Wana vipawa vizuri, wana mambo mazuri, yani ana vipaji, lakini muda. Hana discipline kwenye muda, na muda peke yake unaweza ukawa ni kigezo cha kumfanya mtu huyu asifikie malengo. Na jambo la tatu, hupenda kukuza mambo na kuyafanya makubwa. Jambo dogo sana kwa sanguine ni jambo kubwa. Na jambo kubwa sana ambalo wewe unatarajia hii this is a big thing, kwa sanguine ni kitu kidogo ambacho he doesn't care. Na jambo la nne, mume au mke ambaye ni sanguine hana mpangilio katika mambo yake mbalimbali, nyumbani na hata akiwa nje ya nyumbani. Punctuation kwa Kiingereza inaitwa punctuation, mpangilio. Mpangilio haupo na sanguine. Sanguine hana mpangilio, kama tulivyosema kwenye somo lililopita, kila kitu kiko valu valu. Nguo za watoto, nguo za mume, nguo zake, nguo za house girl, nguo za nani, zote pamoja. Akitafuta kitu fulani atachukua muda mrefu sana kukipata kwa sababu hajui kiko wapi.
Kila kitu ni cha kutafuta. Chaja ni ya kutafuta, nguo ni za kutafuta, kiatu atakiona kimoja tu, kingine hakijulikani kiko wapi. Tafuta, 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 hamna. Baadaye dada anakuja kukiona kiko kwenye banda la ng'ombe. Kimoja kiko ndani, kingine kwenye banda la ng'ombe. Baadaye wakati mama alishaondoka, kaondoka na sandals na kanda mbili, baada ya kukosa kiatu ndio kinaonekana kwenye banda la ng'ombe. Kwa unajiuliza kiatu kinaendaje jamani kwenye banda la ng'ombe? Hamna mpangilio. Hamna mpangilio. Tafuta sufuria fulani, tafuta, tafuta, tafuta na wewe. Iko kule nje bandani, banda la ng'ombe. Tena swala la ng'ombe nakosa kutoka kwenye banda la mbwa. Sasa unajua sufuria ya chakula imeendaje kwenye banda la mbwa? Sanguine. Moja ya weakness kubwa inayomsumbua sanguine ni mpangilio. Sanguine hana mpangilio kabisa. Vitu vyake vinakaa valu valu, vinakaa hovyo hovyo. Hana huo msuli wa kusema ni arrange, hii ikae hapa, hii ikae hapa, hii ikae hapa. Na ndio moja ya kitu ambacho melancholic ana struggle, anaumia. Moja ya kitu kinachomuumiza melancholy aliyeoa au kuolewa na sanguine ni hiyo. Anakereka, anasikia kero. Anatamani kummeza, lakini mwenyewe don't care. Ndo kwanza anacheka. Yaani wewe ndo umekasirika, unatetemeka, yeye ndo kwanza anacheka. Mpangilio. Kwa hiyo ukiwa umeoa au umeolewa na sanguine, tarajia hii kitu. Itakuchukua muda sana kuipunguza nguvu, lakini ni moja ya changamoto. Na jambo la tano, mahali pake pa kazi hapajapangwa kwa mpangilio, pako ovyo ovyo. Sita, sanguine ni wasaulifu sana. Anasahau hadi ratiba zinazomuhusu hata zile za muhimu. Amen.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.